Yuboxtv.
Pata pointi moja, lakini naweza sema kama ni disappointment tukiangalia gisi tumecheza. Naamini kama tungemaliza mchezo katika kipindi cha kwanza, tumepata katika fasi kama mbili tatu za kufunga, lakini hatukuzitumia. Na pia ukienda kipindi cha pili unakutana opponent na wewe kwako, na yeye anapata confidence, anapata nguvu, na tukatangulia kwenye goli, lakini naona tunapaswa kuongeza concentration juu naamini kama ukishafunga goli moja hauwezi kufungwa goli kwenye wakati wengi unaongoza, afu unafungwa goli kwenye box ya kwako kuna watu kama wawili tu, na wakati wengi unaongoza. Sasa hiyo naweza sema kama ni kosa yenye tunaonaga kwenye timu za watoto wangali wadogo, lakini ni mambo ya mpira, na pia tumpatie credit opponent wa kwetu, ametupatia challenge, amefight uwanjani. Na kitu cha mwisho naamini kama leo mchezo wetu haukukua gisi ulikuwa, nilikuwa naona kama tulikuwa slow sana, tulikuwa tuchezi na ile tempo yenye kawaida tunacheza nayo. Tucheze na rhythm kubwa. Kuna explanation mingi sana, lakini tunaenda kukaa tuangalie kitu gani chenye hatukufanya vizuri juu tujitayarishe kwenye mechi ya Jumamosi.
Asante. Turuhusu maswali matatu kwa mwalimu, nikimruhusu naye ajiandae kwa safari. Karibu.
Mwalimu, pengine presha ya mchezo wa Jumamosi ndio chanzo cha kutokuwaona wachezaji kama akina Bangala kwenye mchezo wa leo na wengine ambao wamezoeleka kwenye kikosi cha kwanza.
Tumecheza mechi Ijumaa, leo tuko Jumatatu. Ni kusema kama mwili wa mchezaji, kwa kusema scientifically, kwa kusema mtu akishacheza mechi dakika 90, kwa kusema mwili wake urudi kwenye ile hali yake ya kawaida inakukamata masaa 72, siku tatu. Sasa wachezaji wengi wenye walikuwa walicheza kwenye ile mechi ya Ijumaa leo tunaamini kama walikuwa hawako kwenye kile kiwango physically, technically, mentally pia kutupatia kile kitu chenye tunatafuta kwenye hii mechi ya leo. Lakini pia hatuwezi tukajificha nyuma ya hicho, na pia na mchezo wa Jumamosi ni mchezo wa nusu fainali. Tunatamani kwenda fainali na pia na hiyo tunaiangalia, lakini naweza sema kama pati kubwa ni recovery yenye ilikuwa haijapatikana vizuri kwenye watu wenye wamecheza kwenye mechi ya Ijumaa.
Unadhani kwa matokeo na mchezo ambao umecheza leo unaweza ukaathiri pengine mchezo wenu wa nusu fainali?
Mechi za ile mechi ya semifinal ni kama derby. Sasa zile derby haziangalii ase umecheza aje mechi ya inaisha, wala wachezaji wako hawako vizuri kwenye ligi, wala wachezaji wako hawako aje. Zile ni mechi ziko tofauti completely. Na kutolea mfano kwenye hizi mechi za mwisho mwisho mwaka jana, Yanga ilifunga Simba kila siku, na Yanga ilikuwa kwenye iko chini ya Simba, nakutana Simba inaizidia pointi kama 10 na wala hata 5 6. Unakutana Simba ilikuwa vizuri kuliko. Sasa zile mechi hazitabiriki. Zile mechi hazitabiriki, na sisi tunajua despite vitu vyenye watu wenye nasikia unaona kwenye mitandao, hata vyenye kocha wao alisema jana se wamesha katika nguvu, wameshakata tamaa. Ni uongo. Ni uongo. Ile mechi haitabiriki, ni mechi yenye kila mtu anakuja anapasha kutia nguvu zake 100%.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Kocha, tulikuona kwenye benchi kwa unalalamikia baadhi ya maamuzi, pengine maamuzi ya leo kwenu hayakuwa rafiki.
Asiwezi sema kama maamuzi ya kukuwa rafiki, lakini kuna asante kwa kuniuliza hiyo swali. Mimi kitu chenye nalalamikia kila siku ni kitu kimoja tu. Kila mechi, sio mechi ya Yanga tu, mechi zote za ligi kuu Tanzania Mtu akianguka chini wanapasha wakosa. Sasa mtu aweza kaanguka chini na hakuna kosa. Watu waweza kufanya contact hakuna kosa. Hivyo vitu tuko tunaviangalia, sio sisi tu, watu wote, yani mtu akianguka tu chini kosa, mtu akianguka tu chini kosa. Na sisi sasa tutawaambia wachezaji, ukiona unapoteza mpira anguka chini, tunajua refa atapata na kosa. Bako wanaacha kwanza mchezo utembee, waangalie. Ndio maana hata mara mingi unakutana advantage ya mpira, mara mingi unakutana ina hawaipani, jua wanakimbilia sana ku call kosa. Acha kwanza uangalie mazingira, uangalie gisi vitu viko. Asante sana.
Yuboxtv.